Adhuhuri ya leo nataka tusikie neno la Bwana na ni ya muhimu tuombe kabla hatujaanza katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neema hii na kibali hiki cha kutukubalia kuisikia neno lako adhuhuri ya leo. Tunenee Bwana kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu kwetu. Bariki sasa na kuendelea. Bariki hawa wazee, hawa wamama, hawa vijana na watoto wadogo. Neema yako iwe juu ya maisha yao. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Nataka tusikie neno la Bwana kutoka kitabu cha Isaia 38 mstari wake wa pili. Na habari hizi ni habari ambazo tumezisoma kwa muda mrefu na ni habari ambazo tunazijua vizuri. Na Biblia inasema basi Hezekia akageuza akaelekea uso wake ukutani, akamwambia Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Maneno haya yalinenwa na Hezekia wakati ambapo alikuwa katika hatari ya kifo. Maandiko inasema aligonjeka, na kwa hivyo ugonjwa ukawa ni ugonjwa wa kifo, na Bwana akatuma Isaia kwa ajili ya kumwandaa Hezekia, na maandiko yanasema ya kwamba Isaia akamletea habari na akamwambia ugonjwa ambao umegonjeka ni ugonjwa wa kifo, na kwa hivyo jiandae, waite jamii yako, ita watoto wako, gawa mali zako, and then ugojee, maana Bwana ako tayari kukuchukua. Naye Hezekia hakukubaliana na hilo jambo. So kile alifanya, aliamua kugeuza hali, na jinsi ambavyo Hezekia walikaanisha na Mungu muda mrefu, alijua njia ambazo anaweza kupitia na Mungu ageuze hiyo hali, amuongezee miaka. So kile alifanya, maandiko inasema aliamua akageuza uso wake, akaelekea katika ukuta kwa ajili ya kugeuza hali, kwa ajili ya kugeuza maono ya Mungu. Mungu aliona ni vizuri amalize maisha yake, aondoke katika ulimwengu, lakini yeye aliona kwamba anafaa kuendelea na maisha, na kwa hivyo kile alifanya, aligeuza kwa ukuta na akaomba, akamwambia Bwana, ninakuomba kumbuka jambo moja nishawahi kukutendea na lilikuwa nzuri. Kumbuka nimeenenda kwa njia ambazo zinafaa, nimeenenda kwa mwelekeo mzuri. Leo nimekuja kukuambia tunaweza kugeuza hali za kimaisha, hali ambazo zinaweza kukuja katika maisha yetu, tunaweza kuzigeuza. Tuna chances za kugeuza. Leo hatuendi kanisani, lakini wakati ulikuwa kanisani kuna mambo ulikuwa unafanyia Mungu na yalikuwa mazuri. Mungu akiwa mbinguni alikuwa anatazama, anaona ukifagia kanisa, anaona ukiomba, anaona ukiwasalimia watu, ukiwakaribisha, anaona ukiwa asha mzuri, anaona ukiwa unamtolea kwa moyo mkunjufu. Yale mambo ambayo tulikuwa tunafanyia Bwana, yale mambo tunaweza kukumbusha Bwana na anaweza kutuhurumia katika hali hizi, hali za ugonjwa huu, ugonjwa wa corona. Nataka kukujulisha siku hii ya leo ya kwamba wewe una nguvu za kugeuza ulimwengu, una nguvu za kugeuza maisha, una nguvu za kugeuza hali. Unatamani sana kumtumikia Bwana tena, unatamani sana kujipata kanisani tena, una nguvu. Inama mahali ambapo uko pale nyumbani, piga magoti, mwambie Bwana, ni kweli hali hizi zimetupata, lakini wewe una nguvu za kugeuza hali hizi. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana alimpa shetani ruhusa ya kwenda kujaribu Ayubu. Hali hizi ni Bwana amekubalia zikuje katika maisha yetu. Ni kweli tunaweza kuwa tumefanya dhambi na ni vizuri kutubu na ni vizuri kuomba, lakini katikati ya mambo haya yote tumkumbushe Bwana mambo ambayo tulimtendea miaka mingi, na anaweza kugeuza hali zetu.
Mpendwa, uko pale nyumbani na unanisikiliza dhuhuri ya leo, nataka kukujulisha ya kwamba Bwana ana mpango mzuri na maisha yako. Anaweza kugeuza hali kama wewe utakubali kumuita. Tumuite Bwana asubuhi, tumuite Bwana jioni, tumuite Bwana adhuhuri. Na Bwana ana mpango wa kutusikiliza, na akitusikiliza mambo yatabadilika. Watu wetu wameteseka kule Nairobi, sehemu zozote zile nchi ya Kenya, watu wameteseka, na hasa watu ambao wanaoteseka sana ni watu ambao wanaoijua Injili. Shetani ana mpango wa Injili isiendelee, lakini maandiko yanasema hata Yesu alipokufa Injili iliendelea. Tusikubali shetani asimamishe Injili. Wapendwa, tunapokaa pamoja tuombeane, tunapoombeana tumkumbushe Bwana yale mambo ameyatenda katika maisha yetu. Tuombe katika jina la Yesu. Bwana Mungu, tunakushukuru sababu ya kutunenea adhuhuri ya leo, na tumejua leo ya kwamba tuna nguvu mikononi mwetu ya kugeuza hali zikiwa ngumu na zikiwa rahisi, tunaweza kugeuza as long as tumekaa katika mwelekeo wako. Bwana, tunakuomba utusaidie kugeuza, tusaidie kugeuza hali hizi na ili mambo yaendelee shwari katika jina la Yesu. Tunatubu dhambi na makosa zote tumefanya mbele zako kama nchi ya Kenya na kama Wakristo wa nchi ya Kenya na sehemu zote za nchi yetu na hata kando ya nchi yetu, dunia mzima. Bwana, tunalia msamaha mbele zako, tugeuzie hali hizi, maana wewe ni mwaminifu kwetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana akubariki sana, Bwana akupe neema. Endelea kuomba, soma neno la Mungu zaidi, wacha likurishe kila siku. God bless you. God do you well.